Nauli za mabasi bei ni juu. Kila mkoa kuna afisa wa LATRA. Afisa wa LATRA huko, afisa wa LATRA, maafisa wa LATRA yupo, aje panda kwenye gari, tuambie una mpango gani wa kushughulikia nauli za mabasi kutoka Ileje kwenda Tunduma na mahali mengine.
Tarehe 18 mwezi uliopita mamlaka ilipokea maoni ya wadau kwa ajili ya kufanya marejeo ya nauli. Kwa hiyo mpaka sasa tunasubiri nauli mpya zitangazwe kwa ajili ya kutengeneza chati mpya za nauli. Lakini kwa kipindi cha mwaka jana mwezi Mei tulitengeneza chati ya nauli ambazo zilitangazwa na bodi ya mamlaka na tukazitangaza kwa wadau mbalimbali pamoja na vituo vya mabasi.
Kinachofanya nauli iwe shilingi kadhaa ni nini?
Nauli kwa mfano kutoka Mpemba kuja Itumba ni kilomita 60, nauli ni shilingi 2500.
Nimeuliza swali, kinachofanya nauli iwe shilingi kadhaa ni kitu gani?
Viwango vya nauli vinapangwa na idara ya uchumi na kutegemeana na daraja la mabasi, aina ya barabara. Kuna barabara za vumbi za viwango vyake na barabara za lami za viwango vyake.
Ipi ina gharama zaidi?
Yenye gharama zaidi barabara ya vumbi.
Niambie shilingi ngapi leo kutoka Ileje kwenda Tunduma?
Kwa sasa hivi baada ya stendi kuhamishiwa Mpemba ambayo ni kuja Tunduma, chati ya nauli tuliyoandaa na kuisambaza kwa wadau pamoja na wasafirishaji pamoja na jeshi la polisi ni shilingi 2500.
Nasikia wananchi wa wasafiri, bado kuna tatizo.
Ndiyo mheshimiwa.
Na leo unajibu hapa kwa sababu nimekuleta hapa hadharani ghafla ghafla. Kesho kutwa nitakapokuwa pale kwenye mkutano wa tathmini kuhitimisha ziara yangu, nataka uje na majibu rasmi ya gharama za nauli, kwa nini zinapanda na gharama.
Ndio. Ndio.
Sawa? Haya, nenda kajiandae ili nipate majibu. Hatuwezi kuruhusu hata kama tunashauri, tunashawishi kwamba wafanye biashara, lakini nauli zikapanda juu zikafanya wananchi washindwe kusafiri kwenda kupata huduma zao. Asante sana.